Nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa misaada hii ya ujenzi wa shule hizi kwa COVID-19, ambapo sasa hivi miradi hii inachukua takriban miaka 3 iliyopita. Na bahati nzuri sana miradi hii Chama cha Mapinduzi kimekuwa karibu na hususan mwenyekiti wa wilaya tarehe 4 mwezi wa kwanza 2021 amefuatilia miradi hii kwamba na alihimiza ifanyike kwa usahihi na pesa zitumike kama ilivyo. Lakini cha ajabu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama mkuu wa mkoa, kama rais wa mkoa huu, kwamba miradi ya COVID-19 bado haijakamilika. Sijui kilichosababisha miradi hii isikamilike ni kitu gani? Kwa sababu kila darasa ilikuwa limetengewa milioni 20, lakini cha ajabu katika shule ambayo niko karibu nayo pale Ngilimalole, madawati 55 tu yamekamilika, lakini bado madawati 50 hayapo, na meza ilikuwa ni meza 7, lakini meza moja ipo, meza 6 hakuna, na madirisha mawili kule nyuma hakuna, na bado pia kuna upungufu wa pushing kule nyuma. Kwa hiyo shule ya Ngilimalole ukipita wewe mwenyewe utajionea, na hilo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ana taarifa hiyo.
Taarifa nilizonazo mkurugenzi, kote ambako miradi haijakamilika vizuri ni kwa sababu mliwapa hizo kazi madiwani. Waliofanya kazi za ukandarasi ni nani? Ni madiwani. Wananchi hawa wana akili, wakishaona mmempa diwani wanaamua hawajitolei. Kitu hiki tuache. Mwenyekiti wa halmashauri, naombeni msiwape miradi madiwani. Ukishawapa madiwani miradi, kinachotokea hawa watu wanaacha kujitolea, sababu wanajua wewe unapata. Kwa nini wajitolee?
Wangesema tu ni diwani gani ambaye amepewa.
Umeelewa? Nawaambieni, Naombeni sasa mkurugenzi, naomba shule zote ambazo ni za COVID hazijaisha, naombeni tafadhali mtoe hiyo on source tuzimalize hizo shule.
waseme tu.
Haiwezekani miaka 3 shule haijaisha, hatueleweki. Hatueleweki. Mimi sikuwapo, lakini nishawaambieni kwa sasa nipo, sitaki kuona mradi hauishi, haiwezekani. Kwa hiyo nakuomba pitia kwenye shule zote za COVID uone kuna mapungufu gani, mkae kwenye kikao cha madiwani ili mtafute fedha muyamalize. Tumeelewana? Naombeni sana. Na nimesema hili la madiwani, simaanishi wewe wa Mwamagembe, nasema madiwani. Kwani mwenyekiti si diwani? Hey, naongelea madiwani. Sijasema diwani mmoja, wala simaanishi wewe. Nachosema hakikisheni, sitaki mchezo wa kuwapa kandarasi madiwani. Tumeelewana jamani? Lakini nakuomba mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, nendeni mkakae kwanza, mpite hizo shule zote za COVID muone mapungufu, halafu mkae mtafute kwenye on source tuyatoe mapungufu haya. Kwa sababu tulizembea kwenye kusimamia. Kwa nini waamue kuongeza ofisi 3 wakati ukijua utakuwa huna madawati? Na wewe umeambiwa ujenge mawili. Sasa kwa sababu umeamua, hayo ni mapenzi yako, kama umeamua uongeze ofisi, lakini huwezi kusema naongeza ofisi hapo usipeleke madawati. Hata hapana. Unapoamua kuongeza ofisi, darasa, maana yake umepata watu wamejitolea kingi zaidi, umeona una hela ya ziada. Lakini huwezi unaambia nimeongeza halafu huku nimefanyaje? Sijamaliza nilichotaka kufanya. Hicho hapana. Naombeni sana. Na kwenye hili nadhani niko very clear. Hela yoyote ikija kwenye halmashauri yako, hakikisha mradi unaisha. Unajua tunakashesha sekondari ya kwetu. Ambapo toka 2021 hamjamaliza. Tunakuwa by December iwe imekwisha. Sitaki mchezo wa kutomaliza miradi.